Mapema sana nimewakuta wananchi majirani, wakati mimi nimetoka nimeenda Soweto ofisini. Kufika hapa nakuta ndo moto unawaka moto, ndo ndugu zangu majirani kusaidia kuzima moto. Asubuhi ninavyoondoka hata moshi sikusikia wala moshi wala nini. Ilikuwa saa 11. Na nimepewa taarifa wakati niko ofisini. Ndo namfahamu fika ni shangazi yangu. Shangazi wa jirani yangu. Alikuwa anaishi vizuri tu. Yeye alikuwa anaishi na shangazi yake mmoja. Alipopata matatizo akatoka akabaki mwenyewe shangazi.
Naitwa Neema William Jafari, mimi natokea maeneo ya hapa hapa jirani. Kwa jinsi nilivyosikia taarifa hii ni kwamba nilikuwa nyumbani, nikaa nasikia pale wapangaji wakawa wanaongea kwamba kuna moto umetokea hapo chini ambapo walikuwa wanaenda kuchota maji. Sasa nikasema ngoja na mimi niende kuangalia, lakini kuna mmoja akasema yani mtu ameungua vibaya sana anatisha. Kwa hiyo nikasema bora tu niende nikaangalia, lakini sitaangalia mwili kwa sababu mimi ni muoga. Nilivyosikia sikia kwa wengi ni kwamba wanaongea sana kuhusu mshumaa. Inaonekana kwamba aliwasha mshumaa alivyokuwa ndani kwake, alafu mshumaa ukadondokea kwenye godoro likashika moto. Yeye alikuwa ameshafunga milango yote amelala. Kwa hiyo wakati anashtuka alikuwa ashaanza kuungua, kwa hiyo alishindwa kujisaidia kwa sababu moshi ulikuwa ni mkali sana.
Alikuwa anaishi na nani hapa?
Peke yake.
Hakuwa na mtu mwingine? Ndugu zake wengine wako wapi?
Walikufa.
Wote. Walibaki peke yake.
Yuko dada yake anashindwa kutembea, hata kufika hapa hawezi.
Nyumbani kwao kabisa ni wapi?
Kabisa nyumbani kwao. Huyu ilikuwa Ikoloti.
Nyumbani kwao kabisa. Hapa nyumba alipokuwa anakaa ni nyumba ya nani?
Hii ya kaka yake. Kaka yake alikufa na mke wake alikufa wa kaka yake.
Ndio akamwachia nyumba. Yeye watoto wake?
Hana watoto.
Hana watoto kabisa.
Hajawahi kuzaa hata mmoja.
Naitwa Faraja Wila, afisa mtendaji wa kata ya Rwanda. Kwa kweli siku hii ya leo kwetu sisi ni siku ya majonzi. Kuna mwananchi mtaa wa Mtoni aitwaye Ester Nyanda amefariki dunia, chanzo cha moto. Amefariki dunia kwa ajali ya moto. Lakini chanzo cha moto inaonekana kwamba marehemu alikuwa ameingiza kigai chumbani kwake, after all kigai kile kikawa kimeshika moto. Kwa hiyo ule moshi ukapelekea kukosa hewa mpaka akafariki. Kama unavyoona wananchi hapa wana huzuni, ni mtu alikuwa mtu wa watu, hana makuu. Ndio hivyo, lakini inasemekana na miaka 60 hana watoto. Ni hivyo tu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.